Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yetu ya 4K Creative. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza shake effects ndani ya music video, na hii ni kama sample ambayo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza shake effects katika music video. Hatua yetu ya kwanza tutakuja tutaisikiliza biti. Okay, baada ya kusikiliza biti tunagundua kuna sehemu ambazo zinakuwa zina kiki, zinapiga, tunahitaji kutengeneza shake effect. Baada ya hapo tutakuja hapa ambapo kwenye biti inapoanzia, tutakuja tuta right click, tutakuja tuta add marker, tutakuja tena sehemu nyingine ambayo biti inaanzia kupiga, tutakuja tena tuta right click, tutakuja tuta add marker. Tutakuja tena sehemu nyingine ambayo biti inaanza, tuta right click, tutakuja tuta add marker. Unapo add marker ina maana unatengeneza njia ya kukuonesha kwamba hapa ndo biti inapopiga na hapa ndo biti inapopiga. Kwa hiyo mimi nitakuja tena nitasogea mbele, nitakuja nita add tena marker. Nitakuja tena nitasikilizia hapa, nita add tena marker kama hivyo. Baada hapo tutakuja kwenye new item, baada hapo tutakuja kwenye adjustment layer, tuta select okay, tutaichukua hii adjustment layer yetu, tutakuja tutaiweka juu ya video, na baada ya hapo tutakuja tutaiweka sawa, ika ifiti sawa na video yangu. Tutakuja kwenye effect, tutakuja tuta search direction blur. Tutakuja tutaichukua hii direction blur, tutakuja tutaweka kwenye adjustment layer, tutakuja kwenye effect control. So baada hapo tutakuja hapa kwenye direction blur. Hapa tunachokifanya tutakuja kwenye blur length, hapa tutakuja tutaweka 50. Unaweza kuona video yetu tayari imeshatengeneza direction blur. Tunachokifanya tutakuja tutaiongeza sequence yetu kwa kuiona vizuri zaidi. Tutakuja hapa kwenye maka ya kwanza, tutakuja tuta click C shortcut, ambayo tutakuja ni shortcut ya hii lasso tool ambayo shortcut yake ni C. Tutakuja tuta click C na tutakuja tuta click hapa V. V ni shortcut ya hii selection. Baada ya hapo tuta delete. Hapa ni sehemu ambayo hatuhitaji hiyo direction blur ionekane, ndio maana tume delete hii adjustment layer. Baada ya hapo tutahesabu kila frame moja tunakata, kila frame nyingine tunakata. Tutakuja tena frame tunakati, frame tunakati, frame tunakati, frame tunakati mpaka hapo tutakuja tutaidelete hii inayofuata. So baada ya hapo tutadelete hizi moja moja. Tutakuja tutaidelete hii na hii tutakuja tutaisogeza mbele ya hapa. Na baada ya hapo tunaweza tukaona effect yetu inavyocheza. Okay, tunachokifanya tutakuja kwenye adjustment layer ya pili, tutakuja tutapunguza, tutaweka 45. Tutakuja kwenye ya tatu tutakliki, tutakuja tutaweka 40. Alafu tutakuja ya mwisho kabisa tutakuja tutaweka 35 kama hivyo. Baada ya hapo ukiplay unaweza ukaona, unaona, unaweza ukaona effect yetu tayari imekaa katika video. Baada ya hapo tutakuja tutazimark zote kwa pamoja, tutashikilia V na Alt kwa ajili ya kuzihamisha kuja kwenye maka ya pili. Tutakuja tena tutazimaki hizi zingine, tutakuja tutashikilia V Alt, tutakuja tutaziweka kwenye maka ya tatu. So utafanya kwa process hizo hizo mpaka sehemu ya maka zako zote ambazo unahitaji effect yako icheze, na unaweza ukaona effect yetu inacheza kwa njia hii. Okay. Na baada ya hapo tutakuja kwenye adjustment layer nyingine, tutakuja new item, tutachukua adjustment layer nyingine kwa ajili ya kutengeneza baa nyeusi kwa juu ya video yetu. Tutaadi adjustment layer yetu hapo nyingine, tutakuja kwenye effect, tutakuja tutasearch crop. Tutachukua crop effect, tutakuja tutaweka kwenye adjustment layer, tutakuja kwenye top tutakuja tutaweka 10 na kwenye bottom tutakuja tutaweka 10 kama hivyo. Hapo video yetu inakuwa imekamilika katika kutengeneza shake effect. So hii ilikuwa ni shake effect ndani ya Adobe Premiere. Unaweza ukatengeneza kwa njia tofauti tofauti, na njia nzuri zaidi unapoitumia direction blur, ina maana inakupa uelekeo wa blur yako icheze kwenda juu, chini au kulia, kushoto. Unaichange vipi? Utakuja utaklik icon ya adjustment layer, utakuja utaona hapa kwenye direction blur, hapo unaweza ukachange direction. Unaweza ukaweka 90 degree ukaona imehama kulia na kushoto.
Ina maana direction inacheza kwa vyovyote vile ambavyo unaipenda wewe kuitengeneza katika shake effect. So hii ilikuwa ni shake effect ndani ya Adobe Premiere. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, na kwa maswali yoyote yale weka comment yako, unahitaji kujifunza nini katika Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Adobe After Effects. Hii ni 4K Creative.